Gilly Bonny Online TV.
Ni kweli jana nimetangaza nia kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigoma Mjini, jimbo ambalo kwa miaka 5 iliyopita kuanzia 2015 mpaka sasa ilikuwa likitawaliwa na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama chetu ACT Wazalendo. Yes.
Abdi Nondo, mpaka hivi sasa Zitto hajatangaza kwamba hatagombea Kigoma Mjini, na wewe umeamua kutangaza hiyo nia. Je, una mpango gani wa kupambana naye ukizingatia kwamba Zitto ni miongoni mwa wanasiasa mashuhuri Tanzania?
Ni kweli. Kwanza sisi katika chama chetu ukisoma katiba yetu ya chama sehemu ya pili, misingi na malengo ya chama, ibara ya 6(1) imezungumza kwamba ACT itaongozwa na misingi ambayo misingi 10. Katika hii misingi 10 ya ACT, msingi wa 7 ni msingi wa demokrasia. Kwa hiyo chama chetu sisi tunaamini katika demokrasia. Chama chetu sisi itikadi ambayo tumeishikilia ni itikadi kuu ni demokrasia. Tunasema itikadi yetu ni ujamaa wa kidemokrasia. Kwa hiyo sisi tunaamini katika demokrasia kwamba uchaguzi ni mchakato na mchaguzi ni msingi wa demokrasia. Katika uchaguzi kuna mchakato wa kutangaza nia, kuna mchakato wa kuchukua fomu na kurejesha, kuna mchakato wa vikao vya ndani vya chama katika kura za maoni. Kwa hiyo wajumbe katika kura za maoni ndio wataamua, kamati ya uongozi wa jimbo ndio wataamua kwamba tumpitishe nani. Kwa hiyo kura ndio zitaongea. Kwa hiyo mtu hawezi kusema anashangaa mimi kuchukua fomu kwa sababu Mheshimiwa Zitto hajatangaza. Ni kweli Mheshimiwa Zitto hajatangaza na haijulikani anatangaza atapata sema nini. Kama atarudi kule mchakato wa kugombea ubunge, taratibu zipo na sote tunazifahamu, taratibu za kuchukua fomu, kurejesha, taratibu za vikao vya chama ndani, wataamua kwenye kura za maoni. Kama wanaona Mheshimiwa Zitto kwa aliyofanya miaka 10 amefanya mema ndani ya jimbo la Kigoma Mjini, na wajumbe wa chama chetu bado wana imani na yeye kwamba aendelee kupeperusha bendera ya chama chetu, tutamuunga mkono na mimi nitamuunga mkono kama mbunge wangu mtarajiwa na kama kiongozi wangu wa chama, kama mtu ninayemheshimu na kama mentor wangu, nitafanya hivyo. Lakini pia na mimi kama wajumbe wataona nafaa kwamba napaswa kupeperusha bendera ya chama, na yeye pia nikapitishwa, na yeye pia ni mwanademokrasia mzuri sana, anaamini katika misingi ya demokrasia na anaamini katika itikadi ya chama chetu. Ninaamini atamuunga mkono ili jimbo tuendelee kumpata. Yes.
Na kwa nini Kigoma Mjini isiwe katika majimbo mengine?
Kwa sababu kwanza unapogombea nafasi kama hii, nafasi nyeti sana, kwa sababu unagombea kuwa mwakilishi wa wananchi. Ina maana kwamba wewe unakwenda bungeni. Bunge ni mhimili mkubwa kuliko mihimili yote mitatu. Kwa hiyo unakwenda bungeni kwa majukumu ya kuisimamia serikali, ili serikali iweze kuwajibika kustawisha maisha ya wananchi kama ambavyo imeagizwa na ibara ya 8 kipengele cha B. Na pia unakwenda bungeni kusemea changamoto na kuwa sauti za wananchi, kutetea na kuwakilisha wananchi vyema. Sasa lazima ujue changamoto zinazokumba jamii yako. Kwa hiyo imekuwa Kigoma Mjini kwa sababu mimi nimekulia hapa Kigoma Mjini, nimekuwa nikikua na kutazama na kufahamu changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo, na uzuri ni kwamba kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 angalau kupitia mbunge Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wetu wa chama na manispaa tulivyokamata, at least tumeleta yale maendeleo ambayo kwa muda mrefu sana yalikuwa hayapo. Kwa hiyo nimegombea Kigoma Mjini ili kuweza kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Zitto hakuweza kuyafanya kwa miaka 5 kutokana na uchache wa muda miaka 5, ile miradi ambayo haikuweza kufanyika mimi naweza nikaiendeleza, au yale ambayo yamefanyika lakini hayajamalizika mimi naweza nikamalizia, na yale ambayo yamefanyika alhamdulillah, na mengine ambayo mapya tunaweza kwa kushirikiana kwa pamoja kuyaleta. Tunazungumza hivi kwa sababu jimbo la Kigoma Mjini linahitaji kiongozi imara sana, kwa sababu Kigoma Mjini na Kigoma yetu kwa ujumla ni mkoa au ni jimbo ambalo ni Tumekuwa tukihujumiwa kwa muda mrefu sana, tukihujumiwa katika miradi ya maendeleo, tukihujumiwa katika maendeleo mbalimbali, tukihujumiwa katika sekta na shughuli za kiuchumi, tumekuwa tukihujumiwa hivyo, na watu wamekuwa hawakipi kipaumbele mkoa wa Kigoma au jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo baada ya kiongozi Zitto kuingia 2015 ameonyesha ujasiri kupambana sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi. Kwa hiyo mazuri ambayo aliyafanya Mheshimiwa Zitto Kabwe, na mimi na uwezo wa kuvaa viatu vyake na kwenda kusimama kufanya yale ambayo ni ya msingi na yenye maslahi kwa niaba ya wananchi wa Kigoma mjini. Kwa hiyo nagombea Kigoma mjini kwa sababu ni sehemu ambayo naijua fika na ninajua changamoto ambazo zimekuwa zikikabili mji wetu, na ninajua ni kitu gani kifanyike angalau changamoto hizi ambazo bado zipo ziendelee, ziishe na ziondoke katika mji wetu. Kwa hiyo haya amefanya Mheshimiwa Zitto vizuri, amepambana kwa kadri awezavyo kuhakikisha kwamba ana introduce miradi, kuimarisha miradi, kutekeleza miradi mbalimbali ambayo itakuja kuleta mzunguko wa fedha na shughuli za kiuchumi kuongezeka. So mimi nitakapokuja itakuwa ni kazi nyepesi sana kuendeleza na kumalizia. Kwa hiyo ni hivyo.
Ukiachilia mbali demokrasia, mtu anapoamua kusimama na mtu mwingine kwenye siasa hizi kwa ajili ya kuongoza jimbo, maanake kuna madhaifu ambayo ameyaona kwa mwenzake, na huyu ambaye ameshikilia jimbo kwa maana ya Zitto hajatangaza kwamba anang'atuka kwenye kuwania tena. Wapi ambapo unataka ukamrekebisha Zitto, ambapo unaweza ukauambia umma kwamba alikosea?
Kwanza niseme kitu kwamba maendeleo yaliyoletwa na kiongozi yeyote, aidha ni kiongozi wa urais, labda mheshimiwa rais ngazi ya kitaifa, au mbunge ngazi ya jimbo, au diwani ngazi ya kata, maendeleo aliyoyaleta, hata kama alibadilisha mji kuwa kama New York, hata kama alibadilisha nchi kuwa kama Marekani na nchi kubwa labda huko, hata kama alileta maendeleo ya namna gani, hata kama alibadilisha akaleta maendeleo mengi ndani ya jimbo, ndani ya kata, maendeleo haya sio kigezo, sio garantii ya kuvunja misingi au msingi wa demokrasia. Lazima misingi ya demokrasia ibaki vile vile. Lazima mchakato unaopaswa kufuatwa ubaki vile vile. Mimi nakubali na nakubali mbele yako, nakiri Mheshimiwa Zitto amefanya makubwa sana ndani ya mji wetu, ameyafanyia makubwa sana, amefanya mengi sana ndani ya Kigoma mjini, mengi sana makubwa ambao watu wanawasifu na wanawapenda, lakini sio garantii ya maendeleo haya ambayo Mheshimiwa Zitto ameyaleta katika mji wetu, sio garantii na kigezo kuvunja misingi ya kidemokrasia na mchakato. Michakato hii itabakia vile vile. Tukifanya hivyo, maana hivyo tunatengeneza viongozi madikteta. Tukifanya hivyo, maana hivyo tunatengeneza nchi ambayo itakuwa haifuati sheria, nchi ambayo itakuwa inaongozwa kwa matakwa ya watu. Tuna katiba, tuna sheria ambayo inatuongoza kila miaka. Baada ya miaka 5 mtu amemaliza muda wake, aidha ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, ngazi ya nchi, tunaingia kuna utaratibu mpya. Utaratibu wa nini? Utaratibu wa kuchukua fomu, kurejesha kura za maoni, kushinda, kutangazwa na kwenda kwenye kampeni kushindana na vyama vingine. Huu ni utaratibu wa kuanzia ngazi ya nchi, jimbo, kata, na ni utaratibu ambao unapaswa ufuatwe na kila vyama, kwa sababu sheria hii zipo. Sasa chama chetu cha ACT Wazalendo hatupo hivyo sisi. Sisi tunaheshimu misingi ya kidemokrasia na tunaheshimu utaratibu, sio kama vyama vingine ambavyo nafahamu kwamba fomu ya urais anachukua mtu mmoja tu, wengine hawaruhusiwi. Kwamba mtu akichukua anaonekana amemsaliti yule aliyochukua. Hapana, lazima mtu practice misingi hiyo, tuishi katika misingi ambayo tunaihubiri. Kwa chama chetu ni chama cha ujamaa wa kidemokrasia, na chama chetu kina msingi wa sawa ni demokrasia. Demokrasia ni uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa. Basi tutoe nafasi kwa uhuru wa kuchaguliwa na kuchagua. Mimi ni kushindana na Mheshimiwa Zitto aidha atakapotangaza nia yake kwenda kushinda kwenye kura za maoni, sio jambo baya wala sio jambo ambalo ni geni kwenye chama chetu. Mliona nyie wenyewe kiongozi wetu wa chama alivyogombea nafasi ya kiongozi mkuu wa chama, sio kwamba alipita bila kupingwa. Kiongozi Jussa Zanzibar alichukua naye fomu na akashindana, kulikuwa na mdahalo, kiongozi Zitto akashinda Lissu akakubali kupeana mkono, basi miaka inaenda. Na mimi pia nachukua fomu. Ni msingi wa kidemokrasia, ni utaratibu wa kidemokrasia ambao tunaamini ndani ya chama chetu. Wakiniamini atanipa Mheshimiwa Zitto, ataniunga mkono. Wakimwamini Mheshimiwa Zitto kama anaendelea, ana nafasi hiyo ya kuendelea kulitumikia jimbo na kuendelea kuleta maendeleo zaidi, itamuunga mkono, atahudumu katika miaka yake, na sisi wengine bado ni vijana, tutajaribu miaka ijayo. Kwa hivyo
Nilikuwa nafuatilia hapa nikagundua kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Baba Levo, jina lake la kisanii, lakini ni diwani wa kata ya Mwanga hapo Kigoma kupitia ACT Wazalendo. Baada ya wewe kuona umetangaza nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo hilo hilo, of course ni mtu mpenda utani. Sasa haijajulikana mara moja ametania au amezungumza katika hali ya userious kulingana na hali yake ya utani, lakini amesema kwamba bwana, wewe umemchokoza. Umemchokoza kwa sababu ulishamsikia ametangaza nia na wewe ndo unatangaza, na yeye alitaka apambane na Zitto. Sasa wewe umeenda kumvurugia.
Hapana. Baba Levo ni mwanachama mwenzetu ndani ya chama. Baba Levo namheshimu, ni kakaangu pia. Lakini mi kauli yake nimeiona. Kwanza alianza kuona alicomment, niliposti kuna post ya Azam alicomment, kuna kitu alikicomment pale kama ambavyo umeniambia. Lakini pia leo tena nimeona kuna clip moja nimetumiwa, watu wengi wamenitumia akiongea kama ambavyo umeniambia. Sikushtuka, lakini mimi nilicheka kwa sababu kama ulivyosema, namna alivyozungumza tu mimi nilicheka, nilifurahi. Lakini mimi narudi katika mstari pale pale kwamba kila mtu ana uhuru wa kutangazania kugombea jimbo lolote au sehemu yoyote au nafasi yoyote. Kwa hiyo kama nilivyokujibu kwa Mheshimiwa Zitto, na ndio nitakujibu kwa Mheshimiwa Baba Levo kwamba mimi sijamchokoza kwa sababu sijatangaza nia peke yangu. Kuna wengine wametangaza, katangaza diwani hapa, katangaza, kuna mwingine pia akatangaza. Kwa hiyo mimi narudi katika ule ule mstari kwamba tujali na tuheshimu, tulinde demokrasia. Demokrasia ndio jambo la msingi na itikadi kubwa ndani ya chama chetu, na ndio tunayoipigania kila siku. Kwa hiyo tuishi katika maneno yetu, tuishi katika misingi yetu ndani ya chama na nje ya chama. Demokrasia maana hivyo, kila mtu ana uhuru wa kutangaza nafasi anayotaka, kwa sababu sasa hivi jimbo alihoji na mtu yoyote. Kwa Baba Levo ana nafasi yake kama mtiania, anaweza kuchukua fomu akagombea. Na mimi nachukua fomu nagombea, na wengine wanachukua fomu wanagombea, lakini kitakachoamua sio mimi. Kitakachoamua ni vikao vya chama chetu ndio watakaoamua, ambao watakaoridhika na Baba Levo agombee katika jimbo la Kigoma mjini, mimi nitampa sapoti. Ambao atakaoridhika na Mheshimiwa Zitto kama akitangaza kurudi, akiridhika Mheshimiwa Zitto aendelee, mimi nitampa sapoti, kwa sababu naamini ndio demokrasia, ndio matokeo ya demokrasia hiyo ambayo sisi tunaipigania na tunaikubali. Kwa hiyo na mimi naamini nitakapopewa nafasi mimi pia kama kijana kugombea, kupeperusha bendera ya chama chetu katika jimbo, naamini wataniunga mkono. Kwa hiyo sitaki kuzungumza vibaya kauli ya Baba Levo. Mimi binafsi sijakasirika, nimeichukulia kawaida sana, kwa sababu niliamini kwamba akispiki kwa kuangalia misingi ya kidemokrasia atarudi katika mstari kwamba hata Nondo ana haki ya kuchukua fomu kama watu wengine ambao wametangaza. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.